Tamasha la Kizimkazi linatupa nafasi ya kutangaza mazuri mengi yanayopatikana Zanzibar, hususan maeneo ya kusini Unguja. Na ukifika Paje hapa, kati ya mambo ya kipekee kabisa ambayo unaweza kuyaona ni MaalumCave. Katika pango hili kuna maji ya asili kabisa, maji ya baridi, na kiukweli hapa kuna swimming pool ambalo limetokea naturally, yani ni kitu cha asili kabisa, hakuna mtu ambaye alichimba hapa.
Hii cave ilikuwa iko miaka mingi, imetokea kama kimaajabu tu. Nakumbuka hata historia kwa wazazi wetu, ilipigwa radi hapa. Sasa kupigwa radi ndo hili cave ndo likawa. Mwanzo hii cave kabla kuitwa MaalumCave, jina lake la mwanzo lilikuwa Junguia, kusudi ya kwamba Junguia kuna maji mengi sana humu ndani, na wazazi wetu walikuwa wakitumia kwa kilimo huko mwanzo, hata na mambo ya traditional belief humu tulikuwa kitumia, labda ukiumwa mtu unakuja unakogeshwa hapa unapoa, kutokana na mila zetu za Kipaje enzi hizo. Na hivi sasa hivi tumegeuza mbinu, nini cha kufanya? Cha kufanya kikubwa, tukuze uchumi wa buluu kupitia tourism attraction kama cave na mambo mengine tunayosema. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Mama Samia, Dr. Samia, tunamshukuru sana kwa kushajihisha Samia Day. Samia Day ni kutangaza uchumi wa Zanzibar au ni kutangaza ni uchumi wa Tanzania kwa jumla. Na pia vile vile tunamshukuru Rais Samia kwa kuanzisha Paje safari hii za mietu Samia Day. Tunashukuru hivyo sana. Tunakwambieni karibuni Paje, karibuni MaalumCave, ili tuje tuone jinsi tulivyoikuza Paje kupitia cave sasa hivi. Asante sana Mheshimiwa Samia, na tutakupa ushirikiano kwa hili. Asante sana, Mungu akubariki.
Zaidi ya Watanzania 30 kutoka bara na hapa visiwani wamepata ajira katika eneo hili, lakini pia maeneo ya jirani hapa yananufaika kutokana na utalii huu. Na hii ni sehemu ya uchumi wa buluu ambao Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anautangaza kila siku. Lakini pia hii ni sehemu ya tamasha la Kizimkazi 2023 linalokuita uje Paje hapa tarehe 25 hadi 31 mwezi huu wa 8 mwaka 2023.
Kizimkazi inakuita.